Asubuhi ya leo tunayo taarifa ambayo si njema masikioni pa wengi, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha bilionea na kiongozi wa kiroho Prince Karim Aga Khan wa nne ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 88 huko Lisbon, Ureno, akiwa na familia yake. Rais Samia amesema kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka kutoa pole zetu za dhati za moyoni kwa familia ya Mheshimiwa wa mtandao wa Aga Khan na maendeleo ya Aga Khan na jamii ya Waislamu wa Ismaili. Tunajiunga na nyinyi kumlilia kiongozi mkuu na mtaalamu ambaye kazi yake imewagusa na kubadilisha maisha ya mamilioni ya watu duniani kote. Mawazo yetu na sala zetu ziko pamoja nanyi wakati huu mgumu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ameandika hivyo Rais Samia Suluhu Hassan. Aga Khan wa nne anajulikana kwa kusaidia kujenga shule, hospitali na kutoa umeme kwa mamilioni ya watu katika sehemu masikini zaidi Afrika na Asia. Aga Khan ambaye ni mzaliwa wa Sweden aliyekuwa na uraia wa Uingereza alikuwa imamu wa 49 wa Waislamu wa Ismailia. Mungu ailaze pema roho ya marehemu, amin. Tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki.